Siasa ni kwa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ametoa changamoto kwa wanasiasa kutilia maanani masuala ya maendeleo badala ya kutumia wakati mwingi wakimsuta naibu rais William Ruto. Mutua anadai kuwa tabia ya wanasiasa ya kumtaja naibu rais mara kwa mara inampa umaarufu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwingineko, seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen anapendekeza mabadiliko ya kisheria kuondoa kifungu kinachowataka wawaniaji wa nyadhifa za kisiasa wawe na shahada kutoka vyuo vikuu.
Akiongea alipozindua shughuli ya kuwasajili wanachama wa chama chake cha Maendeleo Chapchap katika eneo la Embakasi jijini Nairobi, Mutua alitahadharisha kwamba hatua ya wanasiasa ya kutumia wakati mwingi wakimzungumzia naibu rais William Ruto kunampatia umaarufu kuliko wawaniaji wengine wa urais. Mutua amewataka viongozi wa kisiasa kuuza sera zao kwa wananchi badala ya kumtaja naibu rais mara kwa mara.
Unajua, imekuwa siasa za Kenya ni siasa za kupanga vile watu watapinga William Ruto. Ukisikia vile Uhuru anaongea, Raila anaongea, viongozi wanaongea, wote wanalenga kumpinga Ruto. Na hiyo kila wakati kuongea mambo ambayo inamuongezea Ruto jina inampatia sifa. Viongozi tuache kuongea kuhusu Ruto, tuongee kuhusu ni nini tutawafanyia wananchi, ni sera gani tutawaletea wananchi. Kwa sababu tukiongea kuhusu Ruto kila wakati anapata hiyo marks ya kuongelewa kila wakati, yuko kwa gazeti.
Mutua aliahidi kuimarisha mapato ya jamii fukara humu nchini kupitia ujenzi wa viwanda katika kila kaunti ndogo.
Pata loan ni kutoka hapa mpaka kesho. Mimi nitafanya vile niliona ng'ambo. Una apply loan asubuhi saa 6 unapewa pesa. Unatoa hiyo bureaucracy. Unajua ya kwamba ukienda Rwanda kuanzisha kampuni Rwanda inakuchukua only 2 weeks. Unaanzisha kampuni, unaandika watu. Hapa Kenya inakuchukua 18 months to 2 years. Karatasi hii, enda hapa, waja hapa, waone huyu, lipa hii, peleka hapa, chukua permit hapa. Mimi nita collapse hizo zote ikuwe ni direct.
Kwingineko, aliyekuwa kiongozi wa wengi kwenye bunge la Seneti Kipchumba Murkomen anataka kifungu cha 22 cha sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 kibadilishwe ili kuondoa hitaji la shahada kwa wale wanaowania nyadhifa za ubunge na uwakilishi wadi. Katika hatua ambayo huenda ikaungwa mkono na wabunge na maseneta, Murkomen anataka kifungu hicho kibadilishwe kusema kwamba yeyote aliye na uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza anaweza kuwania nyadhifa hizo.
The petitioners claim that the university degree requirement will make political leadership a preserve of the elites and will disenfranchise a number of good leaders who may not have been privileged to pursue higher education.
Tume ya uchaguzi humu nchini kupitia mwenyekiti Wafula Chebukati tayari imeashiria kwamba itatekeleza sheria hiyo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao baada ya kuahirishwa kwa miaka 10.
So it's not something the commissioners come up with. And if anybody wants to go to court, I think they are free to do so. Or Parliament can revisit the issue by way of legislation. We have no problem with that.
Na mtazamaji sasa.